Kwa hiyo tulisema unapokuwa una maabara unasajili store yako ya maabara na utaenda tutaangalia namna ya kuona kwa wateja, lakini pia kama ni duka la dawa utasajili duka lako la dawa, ambayo hili duka la dawa sasa litakuwa linasema kama store. Okay, kama unataka kuona kwa duka la dawa lenyewe au kama unataka uone unasajili wagonjwa, kuna scenario hizo mbili. Kama unataka kuona wagonjwa, yani unakuwa una duka la dawa na wagonjwa, maana duka la dawa utasajili store ya duka la dawa yako, sawa. Hapo utaingiza, utakuwa unaona wateja, wale wateja ndio utakuwa unawapa dawa. Ile duka la dawa store yako ya duka la dawa itakuwa kama ndio inapokelea dawa, lakini pia unaweza ukaingia ukawa kama wananchi pia, okay. Lakini nafikiri wewe kwenye duka la dawa store, maanake utakuwa tu unafanya kitendo cha kupokea. Lakini ukiwa unaenda kuona na nini, unataka kuona mteja, mteja amefika, utaenda kumsajili mteja kama mteja. Kama atakuwa ni ambaye umeshamhudumia utamsajili. Kwa mfano kama hapa store yetu ni store, kwa mfano store maana yake inapokea dawa, utaenda kupokea dawa zetu store. Kwa utaingia hapa, utaingia MRDC, labda hii tumeuza 8,000, tutapokea labda 200. Okay, tutasave. Nafikiri tena tukabadilisha kiuzio, tuweze kuuza hii MRDC kwa 4, tumeuza kwa moja moja, sorry, tumeuza kwa moja moja, ambapo hapa itakuwa ni 2,000. So nafikiri ukishabadilika hapo na kule inabadilika automatic. Nafikiri utahakikisha. Na hapa utaenda tena utaiselect kwa mara ya pili ili ilete updated. Kwa hiyo ni 2,000, tumepokea labda 1,000. So kutoka wapi utaandika, kama kuna bei imebadilika utaandika. Lakini pia huku kwenye dawa utasajili bei ya duka dukani na uuzaji, labda kama ni 500 utaandika pia. Okay, inakuwa unapata taarifa vizuri. Kwa hiyo utasearch hapa store MRDC, utapokea dawa zote ambazo umezipokea zitakuwa zinaonekana hapa, labda ikibao line na yenyewe hiyo tumepokea ngapi, labda 500. Kwa hiyo uta save then utafunga. Ukitaka kutoa sasa, kama wewe ni duka la dawa au ni maabara, manake utaenda kusearch mteja, au kama hamna mteja ndio ametoka kwa mara ya kwanza, manake utaenda kumsajili hapa jina lake, utamwandika labda Juma Hamisi, sorry, Juma Hamisi Ali, utaendelea na taarifa zake zote hizo. Unapokuwa unaona mteja, manake ni zile ambazo umeziingiza kule, utakuwa na labda amepima, lazima awe mmoja, unaweza ukatumia mbili, labda kama kipimo kimekusumbua. Kwa utaandika huku kwenye majibu yake, unaweza ukaandika udozi kama umempa dawa, utaandika kama umefanyaje, utaandika zote zitakuja hapa. So inakuwa namna hiyo. Ukitaka kwenda kwa search pia unakuja hiyo. Siku nyingine labda ameshatoka anarudi tena kumregister tena, unakuja tu unaendeleza huduma yake hapa, labda leo tena amepima hiyo, unaona inakuwa hivyo. Okay, labda glass ya sijasajili glass, sorry, nafikiri muda unaenda, lakini tutajaribu kuona glass. Let's say niweke hapa kwenye glass, hii inaenda kwenye hii, labda hii tunauza 1,000, hii tunauza 1,000, manake utaenda huku kusajili, utaenda hapa kwenye search, labda huyu ambaye nini, labda huyu ambaye tulianza naye, utakapokuwa unatoa, manake utatoa glass. Glass hizi zinakuwa zaidi ya moja. Kwa hiyo sasa labda umetumia glass 10 katika kumhudumia, utaandika 10. Kwa hiyo ukishamaliza kuweka taarifa zake, utaangalia sasa taarifa. Kwa kama unaingia unapokea mzigo mpya, utaenda sasa kwenye store, hauendi tena kwa mteja, unaenda kwenye store ndio unapokea dawa kama nilivyokwisha kuelekeza, kama ni store ya DLDM, kama ni store ya maabara unaenda. Na unaweza ukafungua duka na maabara hapo hapo, kama unafanyia kama ni dispensary, utasajili store ya nani ya dispensary. Kama una dispensing utazisajili zote kwa unapokuwa unafanya kwenye select hiyo store, unaenda kufanya kitu ambacho unachotaka. So nafikiri hapo tumemaliza. Tuende kwenye uwanda mwingine wa report. Hapa ni lebo, kama unataka kufanya matangazo fulani, inakuwa lebo inakuwa hivyo. Ukiandika specification ya kadi inavyokuambia, itakwambia kitu kama hivyo. Tengeneza kadi, umetengenezea hapa kadi, umetengenezea hapo kulingana na specification. So nafikiri iko hivyo. Hapa ni taarifa ya ununuzi. Kwa mfano hapo ni store, labda store, utakumbuka store kule mwezi labda huu ni mwezi wa 5 mwaka 25. So taarifa inakuja hivi, MRDC ndio tuliingiza mwezi huu, na inakupa taarifa kwamba MRDC zilizonunuliwa sisi ni 100, tumetoa hizo salio hiyo, bidhaa.
Bidhaa hii iliyobaki, okay, itakaa siku 120 kulingana na matumizi haya. Itakaa pia ambayo ni miezi 4. Tarehe ikifika nusu, yani nusu yake hii 80 itafika nusu yake, au 100 itafika nusu yake Julai. Haya, uode kiasi gani kwa kipindi? Kama unataka kuoda kulingana na spidi ya kutoka hivi, maanake utatakiwa kuoda kwa namna. Kama unataka ya mwezi mmoja utaoda 20, kama unataka ya miezi mitatu utaoda box 10. Kwa hiyo ukitaka kuangalia taarifa hizo inakupa taarifa zote. Taarifa za mapato na matumizi itakupa, umeandika 5, leo ni tarehe ngapi? Sorry, 16 mwezi wa 5 mwaka 25. Kwa hiyo inakupa matumizi. Sasa hii ni demo, kwa na namna ambayo lazima uwe makini kuangalia. Kwa hiyo inakuwa namna hiyo, ukijaza vizuri maana yake hizi negative hazitokuwepo. Lakini katika mfumo wote ule huwezi kukosa changamoto, unaweza kupata changamoto. Ukipata changamoto yoyote usisite, wasiliana nasi, tutawasiliana nawe. Kwa hapa pia store utaandika mwezi wa 5 25 inakuwa hivyo. Kwa mfumo nimeweka kwa namna pia ya mapato na matumizi, unaona inakuwa hivi, matumizi yako iko hivyo. Wateja, maduka yote na wateja waliosajiliwa utawaona hapo. Matumizi yanakuja usage ya mwezi wa 5 tarehe 16 mwezi wa 5, okay, mwaka 25. Kwa hiyo matumizi yanakuja hapo, nitakuonyesha kwa kama ni unapokuwa unasajili matumizi, sorry, tumeona kwa mfano mimi ni matumizi haya ndio hela yanatoa. Hakikisha hapa kwenye kizio unaweka usage, sawa? Usiweke kizio chochote, kama mfumo umetengenezwa uweze kutambua usage kwamba itajua ni matumizi. Hata kama ukisema glove hapo ukaandika usage, maana yake haitaingia kwenye mapato, itaingia kwenye matumizi. Okay, so itakuwa namna hiyo, na ripoti zetu ndio hizo. Nafikiri nimeshakuelewesha. So nafikiri nikushukuru sana mpaka hapo umekuwa nami, lakini mifumo yetu hii inapatikana online kabisa bila shida. Ukitaka kuona mifumo hii katika online, tembelea Google tu na Google yako, maybe this is the web browser, utaandika neno linaitwa payhip kwa herufi ndogo, payhip.com, payhip.com, hapo unaandika slash emb system. Okay, system. Ukinoti kabisa hii S E ya kwanza kwenye MB system, E ya kwanza ni herufi kubwa na E ya katikati, S ya katikati ni herufi kubwa kama ilivyojiandika hapo. Ukibinya hapo kama uko online, maana yake utaenda moja kwa moja kwenye shop yetu. Sorry, hapa kuna shida imetokea. Umeona hapa payhip, hapa kuna pay. Okay, payhip, yani unaandika hivi payhip. Okay, ukaikopi hii, unaweza ukakopi, unaweza pia ukakopi, sorry, unaweza pia ukakopi. Ngoja ni test. Yes, hii microphone ilikuwa imezingua kidogo. Kwa utaenda kwenye web browser, okay, utaandika hilo neno payhip, sorry, narudia tena payhip, payhip.com. Kama itajitokeza utaendelea kama neno hilo, lakini mimi nataka tuliandike hivi na wewe utakapokuwa unaandika kule, usiwe kusema kwamba huyo jamaa alikopi na kupaste. System, unaandika neno hilo MB system hii hapa, hapo unabinya enter. Kwa ukibinya enter utapata duka letu la online ambalo utaenda mpaka chini. Ukifika tu unaenda mpaka chini kabisa hapa, click follow, click neno ni follow, sawa. Ukiklik ni follow itakwambia uweke email address yako, unamalizia, utakuwa unapata notification pale ambapo tutakuwa tuna upload new system. Kwa ukishaingia kwenye duka letu hili, maanake mfumo wa mageni uliokuwa unautolea maelekezo ni huo hapa, unauzwa bei rahisi sana ambao ni $50. Kwa kama wewe ni mbongo, maanake unazidisha mara hela ya dola. Okay. Properties zake ni offline, una security lakini una host kwenye local disk ya kompyuta yako. Kwa maana yake utakuwa unatembea nao popote pale ambapo utakapokuwa unaenda. Lakini kwa sasa tunafanya offline system na ni rahisi kutumia na ni bei rahisi, lakini ukienda online kidogo nao gharama inaongezeka. Kwa hapa manake ni packs tofauti tofauti, kuna MB Systems offline with security, kuna MB Systems offline, hizi hapa hazina password. Unaweza kukuta pia unaweza ukatumia kama bado una shida ya fedha Unaweza ukatumia hizi hazina password, nazo ni bei rahisi, bei rahisi sana. Unaona? Ya, pia Emb System tunatunga na vitabu mbalimbali. Kama ni mpenzi wa kusoma vitabu, unaweza ukaangalia kitabu utakachokipenda. Tutashukuru sana kama utaweza kukipata pia kikakufaidisha, maana kuna material humo ndani ambayo yanaenda shule. People say brain hides in the books, you know. If you want to hide something, keep it in the book. Kwa katika vitabu kuna shule nyingi sana. Kuna audio books pia nazo zinauzwa bei rahisi sana. Nenda kakliki ka download, utakipata kwa bei rahisi sana. So ingiza usihofu, ni mfumo ambao uko very secure. Utalipia kwa Google au kama una account ya PayPal utalipia, yani utalipia kwa benki, unaingiza account benki yako pale, namba yako ya account, basi ukiruhusu malipo inaenda inalipa, kama wewe ushafanya biashara za online, so wala haina shida kabisa. Nafikiri mpaka hapo ni kushukuruni sana na Mungu awabarikini sana. Ninasema asante, asante, asante sana.